Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Kipenzi changu, nilikwambia leo niko kwa Mwamvita mzuri, Mwamvita ambaye aliamsha kwelikweli. Kama unavyoniona sare yangu hii ilikuwa inauzwa 50,000, sare ya kamati ilikuwa inauzwa 200,000. So shida zake Mwamvita amefanya. Umetoka kuangalia ni fenicha tupu humo ndani. Yaani Mwamvita anamwambia mwanaye akalalie vitu OG. Mama yangu mzuri mzuri kama jina lako mama yangu. Wasalimia Watanzania leo, jambo lako limetimia, jambo lako ambalo tulilipambania kwelikweli. Watanzania wameliona sasa, wape habari zao.
Kwanza salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Pili, namshukuru Mwenyezi Mungu kufikia siku ya leo. Najisikia fahali sana jamani, najisikia fahali sana sana, na nashukuru Zamaradi TV. Kwanza wao wamenitangaza kuanzia kwenye sale na mpaka nimetimiza lengo langu la kumpa mwanangu zawadi, yani kumpa vitu vya ndani. Sisi watu wa pwani lazima tumpe mtoto vitu vya ndani, kuanzia kitanda, kabati, yani vitu ma dressing table, akajilembe kwa mume, ma vyombo ya kupikia. Yani ni rasmi kumpa mtoto wa kike akienda kwa mumewe. Nashukuru Mungu kulitimiza hili jambo. Nashukuru sana na nafurahia. Yani niko happy, niko lele lele.
Unaonekana mashallah.
Aya.
Nimesikia bwana umepata mtihani. Mtihani ulioupata kwa sababu tu ya majaribu ya Mwenyezi Mungu au kuna watu wamepitia vijicho?
Wapi? Mimi nina Mungu. Mimi na Mungu, kijaribu nashindwa kwa sababu kila siku na la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Umenielewa eh?
Nakuelewa.
Nasimama na Mungu. Hii ninaona ni jambo la kawaida tu, ni kama ajali nyingine. Kwamba unaenda saluni unakutana na mtihani wakati siku hiyo wewe siku ya furaha. Kwa kweli ni ajabu, lakini mimi naona ni jambo la kawaida tu.
Kweli. Una neno gani sasa la kumwambia Bi Zulfa? Nasikia mwanao wa uchungu, wanasema chango lako la ushindi mwenyewe leo anaenda kwa mume wake sasa.
Goli la ushindi.
Neno la kumwambia mwanao kuelekea siku yake nzuri.
Subra. Subra na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kila kitu kitanyooka. Serious. Kila kitu kitanyooka. Yaani ukiwa na subra kila kitu kinanyooka. Ukiweza kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumwamini na kuwa na imani, basi utafanikiwa. Utafanikiwa na utafika mbali.
Hakika.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Kipenzi changu bwana, unaambiwa siku zote panapokuwa kwenye watu wawili watatu, jambo lazima haliharibiki, litaenda hivi sawa sawia. Na unaambiwa udugu hazina ya watu. Udugu BFF, udugu wangu nakupenda sana, welako langu, langu la kwako, tunastiriana. Ndio maana halisi kati ya Mwamvita mzuri na BFF wake. Mimi nimependa shoti mlizozipiga. Bibi BFF wako kidogo alikuwa anatuma salamu na ujumbe. Mama yangu mzuri mzuri, kwa nini ulikuwa unatuma ule ujumbe jamani mpaka nilikuwa nasisimka?
Ujumbe niliutuma kwa sababu unajua kwenye mapenzi ya watu, watu mkipendana, watu mkijaliana, watu mkishibana, watu wengine wanaumia na watu hawapendi. Na ndio maana nikautuma ujumbe kwa sababu kuna maneno mengi sana watu huwa hawapendi, wanatupa maneno ya hapa na pale, lakini wameshashindwa, hawatuwezi na hawatatuweza kama. Mimi nampenda Mwamvita, ndugu yangu, rafiki yangu, kipenzi changu, lake langu, langu lake.
Mama Mwamvita, unajua nimekuwa nadra sana urafiki kudumu mpaka kufika rika lenu. Wengi wetu sisi tunaona BFF kidogo wamegombana, BFF kidogo rika letu. Mmewezaje kudumu mpaka mnafikia rika la utu uzima, mnafikia rika la mpaka mnaozesha, lakini bado mpo ma BFF lako lake lako la?
Sawa, ni kweli watu hawadumu, lakini kubwa zaidi kwanza mkubaliane mapungufu yenu. Mimi nikubali mapungufu ya mwenzangu na mwenzangu akubali mapungufu yangu. Mimi nina mapungufu, kwa hiyo anaweza kunistahimilia, ndio maana tunaweza kuishi. Pili, hatutaki kusikiliza maneno ya watu. Tunajua kabisa huyu kaja kwa shari, huyu kaja kwa hivi, huyu kaja kwa hivi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu wameshindwa.
Kabisa.
Tumetoka mbali sana. Tumeozesha mtoto wetu wa kwanza ambaye ni mtoto wa dada yangu huyu. Umeona? Na mtoto wa pili ndio wa kwangu.
Tunashukuru Mungu kwa uwezo wake kutuweka mpaka leo.
Kweli.
Watu wametuita mpaka wameita tena, mwisho wa siku tunaitwa mapacha eh?
Mashallah.
Tunafanana eh?
Mnaelekea huko kabisa. Naelekea huko, yaani mtu akiwatizama kwa haraka haraka hawezi kujua. Neno la kumwambia binti yako na yeye ameolewa sasa anaingia kwenye ukubwa, neno la kumwambia.
Namwambia binti yangu kuolewa ni sheria, na kwa mume kuna mengi, ni stamara, kumjali mwenye, kumsikiliza, kufuata ya Mwenyezi Mungu, kumsabihi Mungu na kumjali mume wake, na asisikilize mambo yoyote. Hakuna lolote zaidi ya Mwenyezi Mungu. Na ndoa ni jambo la heri. Sisi wazazi wake tumedumu kwenye ndoa miaka 30 sasa. Na yeye tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie na mume wake mpaka kuzikana.
Mwamvita ya mwisho, Mwamvita nzuri. Neno la shukrani kwa kamati yako, maana imeweza, imefanya watu wanaondoka na chupa za chai, watu wanaondoka na vidoo vimejaa ndindindi, watu wamekula milo zaidi ya mitatu. Neno la shukrani kwa kamati yako, maiki yako.
Kwanza nashukuru sana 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 kwa ndugu zangu wote, marafiki, jirani ambao wamenisapoti na kunisikiliza na mitihani yote iliyopita mwanzo mpaka sasa hivi niko nao pamoja na nimefanikisha haya mambo kwa ajili ya wao. Kwa kweli ni kitu cha umoja. Umoja ndo kila kitu. Yaani bila umoja, yani mimi naona hakuna kitu. Kwa sababu wao bila wao mimi nisingeweza, na wao bila mimi hawawezi. Basi umoja wetu nashukuru Mwenyezi Mungu atufikishe mpaka siku ya mwisho.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Kipenzi changu, siku ile nilikwambia mama mdogo mdogo wa umbo lakini mambo yake makubwa. Nadhani leo unaona kataradadi kwenye ile siti yake mwenyewe. Mtoto minalali tunasema amezeeka na uzuri wake, amezeeka na utamu wake. Mama yangu mzuri mzuri, naomba useme neno kutokana na shughuli, maana imefana kweli kweli. Mlijipangaje pangaje, imefana haswa mashallah.
Kwanza tunamshukuru Allah kwa uwezo wake, tumelipanga na Mwenyezi Mungu akututangulia na tumelimaliza salama. Alhamdulillah. Japo tunajua wapo walioumia, sababu nafsi ya mtu unaiona hivi inaumia. Basi tunasema hivi, sisi ni wazazi, tumelipanga kwa uwezo wa Mungu, tumelimaliza, basi tunasema alhamdulillah. Wao watabaki na roho zao hizo za kutu. Si ndio watoto wa Kariakoo na Magomeni, hatuna mbambamba, matusi yetu umeyaona.
Nimeona matusi yenu ya furniture. Mtoto anakula wapi? Mtoto analala wapi? Mtoto anajitazamia nini?
Hapo sasa umtunzia mtoto kitanda cha futi 2 inahusu.
Mashallah. Ayus.
Habari ndio hiyo.
Zungumza na wazazi ambao mtoto wao akienda kwa mume anakuwa hampi vile vitu ambavyo vinatakiwa. Mwisho wa siku pengine likitokea kutokea mtoto anarudi pangu patupu yeye na mabegi yake.
Kwa kweli tunapaswa tuwape watoto vitu. Kwanza ni kumheshimisha mtoto kwa mume. Unapomtunza mtoto vitu vya thamani, hata mume mwenyewe anakuwa na heshima.
Kabisa.
Lakini unapompeleka mtoto kama vile umemwozesha ndoa ya mkeka, wallahi hataheshimika. Basi ndio hivyo. Nafikiri mmeona mtoto wetu vitu tulivyompa.
Mashallah.
Sisi tunataka baba mkwe vitu vyote alivyokutwa navyo atoe, aweke kila kitu kipi,
Umetufumba mdomo wa Mbeya. Mama mdogo nilikwambia na maneno.
awasimamie katika ndoa yao.
Amin. Mashallah. Asante sana. Asante mama mdogo. Kamati yangu pendwa, kamati yangu ambayo leo mmetulisha nyama mara mbili mbili, mmetulisha na vya take away, mmetugaia na chupa za chai. Karibu. Karibu. Kamati yangu nzuri. Karibuni, karibuni. Nilikwambia sale ya kamati ilikuwa inauzwa 200,000, na hao ndo baadhi ya matajiri ambao walijizatiti wakasema 200,000 sio pesa. Mbele yetu sisi tunajiweza, 200,000 kitu gani bwana? Mbele yangu hapa ninaye Twiga amepanda hewani, mashallah akapendeza kweli kweli. Pembeni yangu ninaye rastamani wangu mzuri mzuri. Pembeni yangu ninaye mwanamke mwenye goldi zake, mashallah. Hawa ni baadhi wanaowakilisha kamati. Nadhani kamati uliona. Mama yangu mzuri, dada yangu mzuri, naomba utuambie siri, kwa nini mmeamua kutuziba mdomo? Maana tumekuja hapa mpaka sasa hivi tunasema he, kamati mmeweza sana. Mlijipangaje pangaje?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi nasema kwanza tulimtanguliza Mwenyezi Mungu.
Na tunashukuru Mwenyezi Mungu katupokelea dua yetu na waalikwa wametuitika alhamdulillah. Maanake bila waalikwa huwezi kufanya kitu. Tunashukuru Mungu alhamdulillah, shughuli imeenda kama tulivyopanga. Alhamdulillah, mashallah, alhamdulillah.
Mbona chupa za chai na vindoo tuende navyo nyumbani? Mnataka tena tuende tukapike machai mpaka tugalegale?
Asante ndugu mtangazaji. Tumetoa zawadi kwa sababu kamati yetu tuliipanga vizuri, tulielewana, kila mtu alikaa katika cheo chake alichopewa, mambo tumeona yamefana.
Mama yangu mwenye gordi zake mzuri nzuri. Tumekula nyama sana, yani nyama kila mtu kaondoka na kidali. Kwa nini mmeamua kutukomesha soda mbili mbili? Kwa nini mmeamua kutufanyia hivyo?
Asante kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu, tumewapa nyama ni kuku mzima, sio nusu wala robo. Meno ya kaume huko nyumbani, hatutaki story oh, hatujaweza sio vipi, kamate tumeweza, sio shida zetu.
Kamati yangu matajiri, matajiri huwa waongeagi sana, waenda zao kupata raha. Nikwambie tunakudokezea sasa hivi ni saa 10 asubuhi na tuko hapa lelele. Ukumbi wetu hausikii makelele nje VIP. Nyuma ya kamera alikuwepo Ahmed Uwezo, mimi dada yako Zainab Nyasenga. Kamati yangu ya ushindi imeweza, basi mimi nawaambia sio level zao, level zetu za juu juu. Asanteni sana kamati yangu nzuri.
Asante.